Somea nchi za mbele, lakini haujataja nchi gani, labda ulisomea nchi gani?
Mimi nilisomeaga Katari kule. Kwa Katari, na baada ya pale ndo nikaona kwa sababu nilipotoka Marekani kule kwa bro, nikamwambia bwana siwezi kurudi Tanzania nikiwa hivi, lazima nipitie Katari pale, kuna kozi pale nichukue ambayo itanisaidia pia kule kusaidia watu, lakini pia kujiingizia kipato. Akasema sawa, ni wewe tu. Kwa Marekani ya nimekaa kwa bro pale mwaka 2021 mpaka 2022.
Na Marekani pia umeishi mwaka gani?
2021 mpaka 2022.
Ndio.
Kwamba tuna miaka miwili nyuma, au sio? Ukizungumzia Marekani unazungumzia ni nchi ya kibabe, yani nchi ambayo namba moja by the world.
Marekani ni namba moja of course, yeah, duniani.
Yeah. Na ukiwa kule Marekani naamini kwamba ulikuwa na harakati zako, kuna Watanzania kule.
Ndio.
Na wewe ni shabiki wa muziki naamini.
Mimi ni shabiki namba moja, kama sio namba moja basi namba mbili wa muziki.
Kibongo bongo hapo wasanii, nitaja wasanii watatu ambao unakubali.
Wa kwanza Diamond, wa pili Young Lunya, wa tatu Diamond tena, wa nne Zuchu.
Kwa nini Diamond? Kwa nini Diamond?
Asa umeniuliza mimi unataka kutajia list yangu ya top 5?
Umeshataja top 5 zako. Wa kwanza umemtaja mara mbili. Kwa nini yeye? Maana mpaka unamtaja kuna sababu yuko nyuma yako.
Yani
Kwa nini yeye?
ni kwa sababu kwanza Diamond, mimi ni moja ya supporter wa Diamond wakati toka kipindi kile alifungiwa na baadhi ya media hapa Bongo. Kwa hiyo sisi ndo tulikuwa tunatumika, yani sisi ndo tulikuwa tunakesha kuhakikisha nyimbo zinaenda, Diamond anapata show, Diamond anajulikana. Diamond hiyo ilikuwa ni kuanzia mwaka 2015 mpaka 2017 pale.
Mwaka gani tukumbushe kidogo ukiwa 17. Kipindi kile Diamond akipiga Da Live pale Mbagala anajaza kweli kweli.
Da Live Mbagala, zote show zote za Live Mbagala pia nilikuwepo, kama unaweza ukakumbuka mpaka tunamtoa Harmonize pale kumleta Usafini, pia nilikuwepo ile.
Yeah. Basi moja ya story ambayo imetrend katika wiki hii, mwezi huu ni kuhusu P Diddy. Umekaa Marekani, ukizungumzia P Diddy unamzungumzia ni legend giant kwenye game la muziki duniani.
Ndio. Ndio.
Jana tumeona mmoja manager wa Diamond Babtale ameweza kwenda viral kwamba walienda Marekani.
Yeah.
Miaka ambayo ameenda na pia ndo range ya miaka ambayo ilikuwa 2021 22.
Yeah. Ndio.
Ndio kipindi hicho ambacho Diamond mpiga picha yake na manager walikuwa kule.
Ndio.
Kipindi huko kule kwanza P Diddy ulikuwa unamsikiaje? Yaani wewe kama P Diddy ulivyotoa USA, P Diddy ulikuwa unamsikiaje yani? Kama nini kule? Waambie wa Tanzania.
Yaani kwa USA P Diddy ni kwa kipindi kile niseme alikuwa nani? Tuseme alikuwa yani kama unavyoona Diamond, tuseme. Kama unavyoona Diamond au kama unavyoona baada ya Diamond ni nani? Yaani ni mtu ambaye ni mkongwe lakini yani bado yupo kwenye chati kwa sababu kwanza anasimamia wasanii wengi. Kwa hiyo jina lake ile kushuka ni vigumu. Alafu pili P Diddy ana show zake na bata zake zile za kila mwaka. Kwa hiyo alikuwa yani, ni msanii ambaye yani ni yuko top muda wote mpaka hivi tunavyoongea, yani bado yeye jina lake linazungumzika.
Hiyo fahamu kwamba wasimamia wasanii kibao. Vipi na wewe ulishasikia kwamba kuna story kwamba ukienda kwa P Diddy lazima hata wasanii nao wasimamia alocheza nao alopita nao lazima waende kuangalia movie chumbani?
Sasa unajua vitu vingi vinakuja baada ya, umeona kama hizo stories za hizo toka kipindi kile Mondi alivyorudi kutoka Marekani. Sisi alituambiaga bana, tuliendaga kwa Swizz Beatz, kwa Swizz Beatz akatutoa tunaka akapeleka kwa P Diddy. Mmoja ile Swizz Beatz ni mtu mmoja poa sana, anaonyesha Diamond na watu tofauti tofauti. Akasema kwa kule nini, tumeenda paka pale, tukapata msosi pale nini, tukatumeka kaa. Umeona bwana, yule bwana akatuambia twende tukaangalie movie chumbani kule juu. Sasa sijui ni chumbani au kwenye movie room ile sijajua. Ila Swizz Beatz na sio alikuwa na haraka, sio kwa nini ikabidi aondoe wale mabwana, bwana tuondokeni. Kwa muda ule pale bwana anaona kama amebaniwa, yani kwamba mbona Swizz Beatz ametubania
Tubania tuende chumbani.
kwenda kuangalia movie. Huenda pia ka Swizz Beatz aliokoa, labda Swizz Beatz alikuwa anajua tabia za P Diddy toka mwanzo. Sasa kwa muda ule lakini Swizz Beatz mbona kama anatubania tuende kuangalia movie nini.
Na hapo kipindi hicho bado P Diddy skendo ijawa viral.
Yani bado, yani bado kabisa, yani haijawa viral kihivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni kama kumlaumu ile Swizz, mbona ametutoa wakati kule ndani watu tukaenjoy tuangalie movie nini. Kwa hiyo ndio hicho, lakini baada ya sasa kutokea nadhani hata mwenyewe anamshukuru Swizz Beatz kwa sababu you never know kingetokea.
Ila mbona kuna clip ambayo unaiona Diamond anasema kwamba tuliingia ila kule kamera zilikuwa haziruhusiwi kushoot na hakuna kurekodi.
Sasa kuna sehemu hapo ilikuwa ni sehemu tofauti, sehemu mbili tofauti.
Sehemu tofauti.
Yani Mara baada ya kula ndo alitaka na kuangalia movie, alafu zile show party zile waga zafanyika gani usiku. Kwa hiyo baada ya yote hiyo na hiyo ilikuwa ni siku nyingine, sio siku ile ile. Ile baada ya pale waliondoka. Kwa hiyo baada ya kurudi kwenye party sasa ile, maana party zipidi zote usiku ingia na simu mzee. Yaani simu nini unaweka pembeni. Nakaguliwa kabisa, yani unakaguliwa kabisa, simu unaweka pembeni kule kwa sababu kuna vitu vingine kule ni laana tulullah, yani nakwambia. Yani ni kuna balaa yani.
Kibongo bongo kuna watu wamejiita P Diddy. Yupo moja ya legend kwenye Bongo Movie hapa.
Sasa huyo anajiita P Diddy naye anataka kwenda na upepo wa P Diddy tu.
Unampata.
Kwa sababu anajiita P Diddy, P Diddy matendo yake machafu, wewe unategemea tukuchukulieje?
PhD anajiita P Diddy. PhD naye anajiita kama ndio P Diddy. Una neno gani kwake?
PhD anajulikana, PhD ni mtu mmoja hivi, yani ni mtu mmoja ambaye anapenda sana kwenda na upepo, kwa sababu pia wewe angalia hata majina anayojiita mule mule kuna matusi pia ndani yake. Kwa hiyo mimi siwezi kumweka katika mtu ambaye anajitambua pindi anapotaka kujiita kitu. Kwa hiyo anaweza kujiita hata mbwa, paka, yani ni yeye. Kufafanua zaidi kwamba huwezi kujiita majina ya ajabu ajabu mpaka matusi kwenye majina yako pia yapo. It means kwamba wewe bado hujitambui. Yani ajitambui PhD, ajitambui.